Mwenge wa Uhuru, taa imulikayo kila pembe ya taifa letu na nje ya mipaka ya nchi yetu. Hii ikiwa ni ishara ya amani, umoja na mshikamano wa kitaifa. Mwenge huu wa Uhuru kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa letu uliwashwa mnamo Disemba 9 mwaka 1961 na kisha shujaa Alexander Nyirenda aliupandisha juu katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2026 zilizinduliwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mnamo Aprili 2 mwaka huu katika uwanja wa Gombani, wilaya ya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba. Pamoja na jumbe mbalimbali zinazoambatana na mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2026, kauli mbiu ya mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu ni Tanzania ni yetu sote, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo. Mwenge wa Uhuru utawasili na kupokelewa katika halmashauri ya wilaya ya Kondoa Juni 3 mwaka huu. Eneo la mapokezi ya mwenge huo ni katika uwanja wa michezo wa shule ya msingi Isabe katika kijiji cha Bukulu. Safu ya uongozi wa wilaya ya Kondoa ukiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Mheshimiwa Fatma Almasi Nyangasa, katibu tawala wilaya Bi Christina Kalekezi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri wilaya ya Kondoa ndugu Shaban Milao, pamoja na viongozi wa kamati ya usalama ya wilaya ambao hao wote kimsingi ndio wanaunda kamati ya mwenge ya wilaya ya Kondoa, wakaanza maandalizi ya mapokezi ya mbio za mwenge. Maandalizi haya yalijumuisha uteuzi wa miradi, mpangilio wa sare za mwenge pamoja na elimu na hamasa kwa wananchi kuelekea mapokezi ya mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2026. Wananchi wa wilaya ya Kondoa wakapatiwa elimu juu ya umuhimu wa kushiriki mbio za Mwenge wa Uhuru. Hamasa nazo zikafanyika kwa kiasi kikubwa, huku jumbe za kudumu zinazoambatana na mbio za Mwenge wa Uhuru zikadumishwa kwa wananchi.
Karibu Mwenge wa Uhuru hapa Kondoa.
Tunakimbiza mwenge, tupishe pembeni, sisi wazalendo ni mwenge wa uhuru.
Tunakimbiza mwenge, tupishe pembeni, sisi wazalendo ni mwenge wa uhuru. Tanzania ni yetu sote, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo. Mapambano dhidi ya rushwa ni jukumu lako na langu kutimiza wajibu wetu. Mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi, imarisha mwitikio, tokomeza ukimwi. Lishe bora, zingatia lishe bora yako, imarisha afya ya akili na utendaji kazi. Mapambano dhidi ya malaria, inayotuwezesha na sisi kuweza kuchukua hatua, hiyo malaria inaanza na mimi.
Ama kweli wilaya ya Kondoa inausubiri kwa hamu na bashasha kubwa mwenge huu wa uhuru. Mwenge huu wa uhuru katika wilaya ya Kondoa utakimbizwa katika jumla ya kilomita 89 kisha kupita na kumulika katika miradi teule 7 ukihodhi shughuli za ukaguzi, uwekaji wa jiwe la msingi na uzinduzi wa miradi. Miradi hiyo ni pamoja na ufunguzi wa mradi wa ujenzi wa nyumba ya kulala wageni TUMISA, kuzindua mradi wa huduma za kuhifadhi maiti hospitali ya wilaya ya Kondoa, kuzindua mradi wa usambazaji maji Kikilokati, kuweka jiwe la msingi mradi wa ujenzi wa barabara mpya ya Bukulu Maidiwi, kupokea taarifa ya mkakati wa jinsi halmashauri ya wilaya ya Kondoa ilivyojipanga kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2028 na kuzindua klabu ya wapinga rushwa ya wanafunzi wa shule ya sekondari Mnenia sanjari na kukagua banda la TAKUKURU, kuweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa kituo cha polisi Pahi, kukagua mradi wa kikundi cha vijana PEHMA. Kisha msafara wa mbio za mwenge utawasili eneo la uwanja wa michezo wa shule ya msingi Pahi, ambapo hapo patafanyika shughuli mbalimbali za kutembelea mabanda ya maonyesho mbalimbali, kupokea taarifa mbalimbali, kutoa ujumbe wa Mwenge wa Uhuru na kusoma risala ya utii. Baada ya taratibu zote za kisheria, mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2026 zitasindikizwa na mkesha mkubwa wa Mwenge wa Uhuru ambapo wasanii mbalimbali watakonga na kutoa burudani katika mkesha huo. Mkesha huo utafanyika katika uwanja wa michezo wa shule ya msingi Pahi.
Halmashauri ya wilaya ya Kondoa inawakaribisha safu ya uongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa wakiongozwa na ndugu Wazo Michael Mwang'onda na wengineo. Karibuni Kondoa. Tanzania ni yetu sote, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo.